Hello, hello, hello wapenzi watazamaji wa Makolela Media. Leo kabisa tutajifundisha upandaji wa mahindi. Upandaji wa mahindi kuko aina tatu. Upandaji wa kwanza hindi utapanda moja moja. Upandaji wa pili utapanda mahindi mawili mawili. Upandaji wa tatu utapanda mahindi matatu matatu. Na pia upandaji wa mahindi kuna staili sasa ya kufukia mahindi. Kuna staili, ziko staili kama mbili. Unaweza ukazipanda. Unaweza ukapanda staili ya kisasa wanaotumia watu wa kisasa upandaji wa mahindi, na unaweza ukapanda mahindi upandaji wa kizamani waliokuwa wanapanda mababu zetu hapo zamani, au sio? Mababu zetu walikuwa wanapanda vyovyote hivyo, wanapanda mbazi, kunde, maboga, nini na nini, kila kitu wanachanganya ndani ya shamba. Ila ulimaji wa kisasa hivyo havitakiwi. Kama shamba la mahindi basi lima mahindi kama mahindi. Kama ufuta basi lima ufuta kama ufuta. Kama choroko basi lima choroko kama choroko sehemu ya peke yake, au sio? Kama mbazi naye lima sehemu ya peke yake. Na mahindi pia nilisema kuwa mahindi kuna upandaji tofauti tofauti. Kama unavyofikiria upandaji wa mahindi kweli uko tofauti tofauti. Kuna mwingine anapanda kwa mistari, upandaji wa kisasa. Na pia upandaji huu wa kisasa uko tofauti tofauti. Ukipanda hindi moja kuna sheria yake ya kupanda, na ukipanda mahindi mawili kuna sheria yake ya kupanda hayo mahindi, na pia ukipanda matatu matatu kuna sheria yake ya kupanda mahindi matatu matatu. Kama vile upandaji wa kisasa tutapanda kwa kutumia kamba kunyoosha, maanake shamba linatakiwa mahindi yanyooke, kila mstari unyooke. Ila upandaji ila mababu zetu unaweza ukapanda upandaji wa kupiga chenga, au sio? Wale watu wa zamani kidogo wenye kutumia kupanda vitu hivyo, hususan huku kusini mwa Tanzania, watu wanajua upandaji huo. Maanake wanapanda kwa staili fulani, wanachimba hapo, wanatia, wanatia hivi, yani haieleweki popote pale wanapanda, wanachimba chimba, wanatia tia, unatia tia mbegu kama hivyo, ndio upandaji wa kizamani. Ila nakushauri fuata upandaji wa kisasa, maana upandaji wa kisasa ni bora kabisa. Tafuta mbegu zako nzuri kabisa ili upande shamba lako, na huu mwezi wa 12 liandae shamba lako safi kabisa. Kama unapiga matuta basi piga matuta kweli kweli, piga matuta vizuri, liandae shamba lako, na pia uondoe uvivu. Pambana kupiga kazi utafanikiwa. Maana yake usipande mchanganyiko wa vitu, tenga. Kama robo basi panda maboga tupu, au sio? Nakushauri. Kama robo panda maboga tupu. Robo panda mitango tupu. Heka panda mahindi tupu. Mbazi panda mbazi tupu. Ndugu yangu, utakuja kunipigia saluti, utakuja kunikubali. Sio kunikubali, nafuta kauli hiyo, maana kunikubali ni nani? Mwenyezi Mungu ndio akukubaliwa. Utakuja kuthibitisha maneno yangu kuwa ni kweli. Ukipanda kwa kisasa, kipando cha kisasa, tutakuwa tutapata manufaa. Huu ni utangulizi. Mungu akijalia basi tutakuja, mafunzo yetu yatakuja kuwa vizuri kabisa. Tutafundishana jinsi ya kupanda mbaazi, kupanda mahindi, kupanda maboga. Maboga, kuna watu wengine maboga wakipanda hawazalishi. Kwa nini hawazalishi? Usikose kusubscribe channel hii ya Makolela Media, nitakuja kukufundisha kwa nini watu hawazalishi maboga. Tutakuja kujua hivyo, na pia kwa nini mtu pia akipanda maboga hayanogi. Ndio hivyo. Kuna wengine pia wakipanda mpaka mahindi, mahindi mengine hayanogi. Kwa nini? Tutakuja kujifundisha vitu kama hivyo, vitu vingi kabisa tutakuja kufundishana. Hii channel ambayo tunafundishana vitu kama tofauti tofauti, kama aina tatu hivi tunafundishana katika hii channel. Tutakuja kunufaika vitu vingi, na pia siku ya siku tutakuwa na mtaalamu wa kilimo zaidi, tutakuja kumshuhudia jinsi anatufundisha jinsi ya kulima mahindi ya kisasa, na pia kuna mbegu bora ya kisasa. Tutafuta upataji hiyo mbegu, utashauriwa nunua mbegu kadhaa na mbegu kadhaa, na pia na kadhalika.
Sleepless Beat.
Kuna zao bomba lenye hela, ufuta. Ufuta nao tutakuja kufundishana, ya usio ya naitwa P P P P P P P Makolela.
Bless.